Siku za hivi karibuni ilitembea sana story ambayo ilikuwa inamuonesha Chino Kid akionekana kwamba ana blame sana, na blame Marioo pamoja na Jaivah kutokana na ile show yake ambayo ilifanyika pale Kidimbwi mwezi Januari kama sikosei. Show ilifanyika pale, lakini Marioo pamoja na Jaivah hawakushow up. Alafu tunatambua pia Chino Kid ni family kabisa pale Bad Nation. Ilileta maswali mengi na Chino pia alifunguka vitu vingi sana. Lakini watu wengi pia waliamini kwamba pengine inaweza ikawa ndo mwisho wa mahusiano mazuri kati ya Chino Kid, Marioo, Jaivah na timu nzima ya Bad Nation pamoja labda na wanaweza kawa hawana maelewano mazuri na Wana Man Gang, lakini imekuwa ndivyo sivyo kutokana na hichi ambacho amekithibitisha pia brother ao mkubwa kabisa Jaivah. Jaivah yeye amefunguka na kusema kwamba wenyewe ni familia kabisa, wala hawatarajii kuweza kugombanishwa na mtu yoyote au vipi. Lakini pia amekazia kwa kusema kwamba kukosana kupo, kwa sababu hata vikombe kwenye kabati pia huwa vinagongana, glass kabatini huwa zinagongana, so hata wenyewe pia kama binadamu sio malaika hawajakamilika, kukosana kupo, lakini wenyewe ni familia, hawatarajii kugombanishwa aidha kwa interview au kwa namna gani au kwa maneno yoyote au vipi. Wenyewe wako vizuri tu na ni familia. Msikilize hapa Jaivah akiongea na Due Santana. Amefunguka hivyo. Sikia hapo mwanetu.
Yeah. Hizo ni sababu tu ambazo sometimes vitu huwa vinatokea na nini, lakini we are good. Mimi na Chino tuko sawa kabisa. Tumekutana zaidi ya mara moja kwenye occasion tofauti na nini na nini, so we are good. Na hata umeona baadhi ya interviews tunaongea na we are good and very good kabisa. And alikupaswa kutokea tatizo lolote between sisi kwa sababu sisi ni familia, yani kwa muda mrefu. Chino actually ni mdogo wangu kwa muda mrefu sana. Unaona, na hata sidhani kama vitu kama hivi vinaweza vikajitokeza tena. Ni vitu vya kawaida na sometimes huwa vinatokea tu. Huu ni muziki, lakini pia sisi ni binadamu, wana vikombe vinagongana vikiwa kabatini na viongea vitembei, sisi ni nani? Kwa tuko sawa kabisa. Na Jumapili nadhani kama sikusema hata Chino atakuwepo, I'm not sure, lakini tutakuwepo wote pamoja hapo kwa ajili ya kumsupport brother yetu G Nako.
Natamani kuona maoni yako hapo upande wa comments. Mimi ni Mausha Prasta. Asante nyingi ziende kwa Sabrina Fashion ambao wanapatikana mtaa Kaluta Mwanza Town. Hapo wamebobea katika kuuza bidhaa za kisasa ambazo ni maalum kabisa kwa ajili ya kuremba nyumba yako. Nazungumzia makapeti, maduvet, lakini pia mazuria ya kisasa, kinyamwezi kabisa. Vitu ni vingi sana kwa Sabrina Fashion. Fika pale, hakika hautajutia. Kwa heri.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.